Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga kufanya usajili wa mchezaji tishio kutokea katika nchi ya Kongo, ambapo mchezaji huyu anacheza nafasi ya striker ama mshambuliaji. Ni mtu ambaye anakupa mabao kwa wakati pale timu inapokuwa inahitaji ushindi. Basi ifahamike Jean Makusu Mundele kutokea katika nchi ya Kongo anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, ambapo kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuvutiwa na striker huyu anaofahamika kwa Jean Makusu Mundele, na inavyosemekana kwamba mchezaji huyu yupo katika nchi ya Tanzania kuweza kukamilisha usajili wake katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ifahamike dili la Jean Makusu Mundele kujiunga na klabu ya soka ya Yanga linakuja mara baada ya striker Heritier Makambo kushindwa kufanya vizuri ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, na taarifa rasmi zinasema kwamba Heritier Makambo katika dirisha dogo ataondoka katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga na atakwenda kujiunga na klabu ya soka ya AS Vita iliyopo nchini Kongo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba kocha Mohamed Nasreddine Nabi hakupitisha usajili wa Heritier Makambo. Striker ambaye alikuwa akimtaka ni Fiston Kalala Mayele, na tayari Fiston Kalala Mayele ameweza kudhihirisha uwezo wake, mikimbio yake akiwa uwanjani. Basi ni mchezaji ambaye anamnyima namba mchezaji anaofahamika kwa jina la Heritier Makambo. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga sasa wanaamua kumleta mchezaji Jean Makusu Mundele aje kumpa changamoto mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele. Ifahamike Jean Marc Makusu Mundele ana umri wa miaka 29, alizaliwa mnamo tarehe 27 mwezi Machi mwaka 1992 na urefu wake ni sentimita 180 na ni raia kutoka katika nchi ya Kongo, ambapo alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Standard Liège iliyopo nchini Ubelgiji mnamo tarehe 31 Januari 2014, na alitokea katika klabu ya Belo iliyopo Kinshasa akajiunga na Standard Liège ya nchini Ubelgiji. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya hapo tukaona aliweza tena kucheza katika klabu ya AS Vita tarehe 5 mwezi Agosti 2015 aliweza kusaini mkataba huo na klabu ya soka ya AS Vita, akadumu kwa muda wa miaka mitatu mpaka tarehe 2 Januari 2018 akaweza kuondoka katika klabu ya soka ya AS Vita na kujiunga na DC Motema Pembe tarehe 13 Agosti 2021. Lakini mara baada ya kukaa DC Motema Pembe, ifahamike mchezaji huyo aliweza kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Orlando Pirates. Kwa upande mwingine, Orlando Pirates ni moja ya klabu kubwa iliyopo katika nchi ya Afrika ya Kusini na ameweza kucheza pale soka la kulipwa kwa takribani misimu miwili. Jean Makusu Mundele mara baada ya hapo, inavyosemekana kwamba mchezaji huyu akashindwa kupata namba katika kikosi cha Orlando Pirates na kuamua kurudi katika nchi ya Kongo ya AS Vita, ambapo ni moja ya klabu ambayo aliweza kuichezea. Na kwa upande mwingine Jean Makusu Mundele akakaa AS Vita, lakini mwisho wa siku AS Vita akamaliza mkataba, na sasa inaposemekana kwamba mchezaji huyu baada ya kumaliza mkataba na klabu ya soka ya AS Vita, Jean Marc Makusu Mundele akagoma kusaini mkataba mpya kutokana na uwezo ambao ameuonyesha, basi akaamua kuachana kabisa na AS Vita na sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, hili likiwa ni pendekezo kutoka kwa kocha Mohamed Nasreddine Nabi. Na mchezaji mwenyewe ameweza kukiri na kusema kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo ina vilabu bora sana na anapenda kwenda kuichezea klabu ya soka ya Yanga kwa sababu Yanga kwa sasa ina wachezaji wengi tishio na anahitaji kwenda kuzipata changamoto zilizopo katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Na huyu kule Kongo wanamuita hivi, moja ya mastreka ambao wana kasi sana, ana uwezo wa kukaa na mpira, ni mchezaji ambaye anaweza kuwachambua hata mabeki wawili watatu kutokana na uwezo ambao anao Jean Marc Makusu Mundele. Dirisha dogo la usajili, wana Yanga wenyewe wajiandae kumpokea na kumpa sapoti kwa sababu anaamini kwamba kikosi cha timu ya soka ya Yanga kina nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu, ndio maana amechagua kujiunga na mabingwa wa kihistoria wa kombe la ligi kuu Tanzania bara, Young Africa. Jean Marc Makusu Mundele ndio hivyo unavyoambiwa kwa sasa. Amesajiliwa katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga na ifahamike Inavyosemekana kwamba ni swala la muda tu kuhusiana na yeye kutambulishwa, kwa sababu taarifa za ndani kabisa zinasema mchezaji huyu ameipenda klabu ya soka ya Yanga, na hii kutokana na ushawishi wa kocha Mohamed Nasreddine Nabi kuhitaji sahihi ya mchezaji huyu ili aweze kumpa changamoto Fiston Kalala Mayele. Kwa sasa tunaona Yanga Sports Club mara anapotoka Fiston Kalala Mayele, Yanga wanakuwa na tumaini jingine la kupata mabao. Ndio maana kwa upande mwingine tunaona Heritier Makambo kwa sasa mpaka sasa tunavyoongea hajabahatika kuscore goli lolote katika ligi kuu Tanzania bara. Huyo ni Heritier Makambo. Kwa hiyo kocha Mohamed anataka aletewe Jean Marc Makusu Mundele aje kusaidiana na Fiston Kalala Mayele katika ligi kuu Tanzania bara. Bwana, tuambie kwa upande wako, kutokana na ujio wa mchezaji Jean Marc Makusu Mundele katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga, nini mtazamo wako? Je, kati ya mchezaji huyu anaofahamika kwa Jean Marc Makusu Mundele na Fiston Kalala Mayele, je, kocha Nabi aanze kumpanga nani? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.